Asubuhi za asubuhi ndugu jamaa na marafiki, za asubuhi ndugu jamaa na marafiki. Jumapili nyingine hii ni asubuhi ya Jumapili ya leo tarehe 23. Yes, tukiwaambia kilimo biashara, I think unaweza ukaona hizi nyanya chungu zimekuwa vizuri, zimepamba vizuri. Hizi nyanya chungu zina mwezi mmoja. Na kesho tarehe 24 zitafikisha mwezi mmoja. Yes. Kesho tarehe 24 zitafikisha mwezi mmoja. Ni mwezi mmoja guys, wala hakuna maajabu yoyote. Kesho tarehe 24 zinafikisha mwezi mmoja. Unaona ambavyo zimekuwa vizuri, zimeshapamba, zina maua ya kutosha. Yes, soon as soon naenda kuvuna. Na kipekee kwenye vitabu mbalimbali nishasoma wanasema miezi mitatu ndio unaanza kuvuna. Lakini zinakuja kuleta maajabu. Kama unavyoona maua haya hapa, zinakuja kuleta maajabu maua haya hapa. Chungu zinakuja kuleta maajabu. Maua haya hapa, maua haya hapa. Hii imeshaweka nyanya chungu kabisa. Ishaweka nyanya chungu kabisa. Kuja kuleta maajabu, yes. Maua haya hapa mwezi mmoja. Fikisha mwezi mmoja, siku ya kesho zinafikisha mwezi mmoja. Maana nilizipanda tarehe 24 mwezi wa sita. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa saba ni mwezi mmoja. Hii hapa imeshaweka nyanya chungu kabisa kama unavyoona ziko hapo tatu. Na maua yanazidi kupamba. Mr. L, hichi ndio tunachosema kilimo biashara, kilimo ambacho kinaweza kukupatia manufaa wewe kama mkulima. Unaona, tusilime kimazoea, tusilime kimazoea guys. Cheki mche kama huu. Just imagine mche kama huu. Una mwezi mmoja, unafikisha mwezi mmoja kesho. Maana yake mwezi mmoja na nusu hapa naweza nikawa navuna. Sio naweza, nitakuwa navuna. Kubwa ni kufanya kilimo biashara, kuzingatia mambo ya mbolea, vitu kama hivyo. Kupanda kwa wakati, maji ya kutosha, ni vitu vichache tu ambavyo unaweza kuzingatia vikakuletea manufaa. Yes, hii ni miche ambayo kesho inafikisha mwezi mmoja, lakini ipo miche michache tu ambayo bado haijafikisha mwezi mmoja, lakini ina wiki mbili, wiki mbili na nusu. Miche mingine midogo midogo ndio hii yenye wiki mbili, ndio hii miche yenye wiki mbili ndio hii hapa. Wiki mbili na siku chache sana. Wiki mbili na siku chache sana. Guys, hichi ndio tunachosema kilimo biashara. Nyasi za kutosha zimewekwa, kila kitu kiko sawa. Nyasi za kutosha zimewekwa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tukisema kilimo biashara ndio hiki. Kwa Watanzania, ndugu jamaa na marafiki, tulime kibiashara, tusilime kimazoea. Tulime kibiashara, tusilime kimazoea. Miche midogo midogo ndio hii yenye wiki mbili na siku chache, ndio hiyo miche. Wiki mbili na siku chache, yes. Ni wiki mbili na siku chache, lakini pia kuna miche mingine hii hapa ya mwezi mmoja. Yes, miche ya mwezi mmoja ambayo inafikisha kesho. Kesho inafikisha mwezi mmoja hii hapa mingine. Ni miche michache tu, ili mradi ni kulima kibiashara. Miche mingine hii hapa. Kwa hiyo nawatakia kazi njema ndugu jamaa na marafiki zangu mnaofanya kilimo. Yes, tulime kibiashara. Kuna na Chinese chache tu hapa nimezifufua muda si mrefu. Kana zimechoka kwa kuna wadudu, kuna fungus, lakini unaona hapa zimeenda vizuri. Yes. Chinese ndio hizi. Unaona zimeanza kuperform vizuri. Kwa zimejaa fungus. Nimepiga dawa. Sasa zinaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Kila kitu kiko sawa hapa, naenda kuvuna pesa muda si mrefu. Sio nyingi, ni chache tu, zingine zilikauka kwa sababu ya jua, kwa hamna maji. Lakini hapa naona zinaendelea vizuri. Kwa wakuu tupige kazi, pesa ipo, pesa ipo. Hizi ni Chinese. Ni Chinese nimezifufua na nimeshatoka kuzimwagilizia muda si mrefu hapa. Kwa hiyo nawatakia kazi njema. Kikubwa tulime kibiashara, tulime kilimo chenye manufaa, tusilime kimazoea. Tulime kilimo chenye manufaa, tusilime kimazoea.